Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mzee wa kanisa, ni kweli sioni watu, lakini ninaamini mpo. Nadhani hata waimbaji mmepata uzoefu huo. Mmenikumbusha wakati nahubiri kwenye television. Waga nahubiri tu na kamera na mataa haya. Alafu nikimaliza kuhubiri napokea simu, tumebarikiwa. Kumbe wao wapo watu. Hebu ngoja nijaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mpo eh? Sasa usiku nimetamani kiwe ni kipindi kingine tena cha maombi. Nimetamani ili kambi letu la Ukonga lijawe na maombi. Kila siku usiku tutakuwa na huduma ya maombi. Tutakuwa na huduma za maombi. Na tunashukuru ya kwamba tumeletewa na boksi la maombi ambalo watu wameweka haja zao na wengine wataendelea. Lakini tu niwaambie ya kwamba hivyo viti vyote mnavyoviona huko vitajaa watu. Vitajaa watu. Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu itakuwa inashuka hapa uwanjani isiyo ya kawaida. Tunatamani watu wafurahie kambi lao. Tunatamani watu wabebe shuhuda kwenye kambi hili. Tunatamani kumuona Mungu katika viwango ambavyo si vya kawaida. Na ukweli kambi hili litakuwa la baraka sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa jioni ya leo tunataka tujifunze imani ya kukataa. Imani ya kukataa. Wale tuliokuwa nao asubuhi tulijifunza imani ya kupokea au ya kukubali. Jioni hii tunajifunza imani ya kukataa. Kitabu cha Mhubiri Waibrania, Waibrania sura ya 11. Waibrania sura ya 11 na lile fungu la 24 au mstari wa 24. Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani Musa alikataa. Kwa imani wewe kataa. Hebu sikia. Kuna vitu vikatae. Kuna vitu vikatae. Unajua kuna watu wako kanisani wamekubali kulimbikiza hata matatizo. Kuna watu wako kanisani wameamua kuinvesti shida. Wewe kataa. Wewe kataa. Musa alikataa. Kuna vitu kataa. Sikiliza, chochote utakachokikataa kitakukataa. Hebu sikia. Chochote utakachokikataa kitakukataa. Chochote utakachokikubali kitakukubali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Amua kuvikataa. Kataa madeni. Kataa umasikini. Kataa magonjwa. Sikataa sasa. Mbona sioni kama kuna watu wanakataa? Mi Magoti nimekataa. Na wewe kataa. Si unaamua tu, kwani vipi? Musa aliamua. Unajua imani ni maamuzi. Musa aliamua akasema sitaki kuitwa mtoto wa binti Farao. Si alikataa? Kwani vipi? Kwani inakuwaje? Kwani nini? Si alikataa? Kataa. Siku moja nilikuwa naumwa ugonjwa wa ngozi. Nilikuwa naumwa ugonjwa wa ngozi. Nilianza kuumwa ugonjwa huu wa ngozi nikiwa niko kidato cha 6 hapa Pugu Sekondari. Nikiwa kidato cha 6 hapa Pugu Sekondari. Ngozi yangu ikaanza kutoa chunusi kama majipu. Wakati mwingine jua likiwa kali sana, nasikia mwili unachoma choma. Nikienda kuoga mwili wote unawasha. Nikaenda Muhimbili, nikakutana na daktari wa ngozi, akanitazama, akaniandikia dawa. Nikatumia dawa, sikupona. Nikaenda kwa daktari mwingine, akaniandikia dawa, sikupona. Kwenye kila mkutano wakisema andikeni mambo ya kuombea, mimi naandika tatizo langu la ngozi. Mimi ni ngozi. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nikikimbia mwili ukipata msuguano na washwa, ngozi ikanitesa. Mwaka 2006 kukawa na mkutano pale Jangwani wa Dr. Muhando. Nikapenya mpaka nikampata Dr. Muhando. Nikaambia pastor, niombe, nina shida ya ngozi. Akaomba. Nikaombewa na wahubiri karibu wote wa kanisa la Wasabato, ila sikupona ngozi. Maisha yakaendelea, nateseka. Unajua kuna mtu yuko hapa ananisikia anateseka. Unajua kuna mtu yuko hapa anateseka. Yaani yuko hapo ananisikia, lakini moyo wake una majeraha, una mateso. Kuna jambo fulani linamuumiza. Kama mimi ngozi ilivyokuwa inanitesa. Nikahangaika. Siku moja nikaenda Aga Khan. Kuna mshiriki mmoja alikuwa anafanya kazi ya Aga Khan. Akaniambia, Magoti, twende nikupeleke kwa daktari mmoja atakusaidia. Daktari wa Kihindi. Akaniambia, kwa namna ninavyoona tatizo lako, kuna dawa ya kupaka. Dawa ile nikapaka. Muda huo imeshapita miaka 4, hata nimeshamaliza form 6, niko chuo kikuu sasa. Akaniambia kuna tatizo hapa, kuna nini cream ya kupaka. Ile cream nilipokuwa nikiipaka, nikaona ngozi yangu inabadilika kama mtu anayetumia cosmetics. Nikasema sasa washiriki watanionaje? Hata nilikujaga hapa Ukonga kuhubiri nilikuwa natumia kwa kadude. Sema tu mlikuwa mjui kama mimi ni mweusi au sio mweusi, na nashukuru hamkujua. Nikaendelea kupaka, nako pia kakabuma, ngozi tena ikarudi pale pale. Nikahamia Arusha. Nikiwa Arusha nikakutana daktari mmoja wa ngozi, nikamuelezea.
Akaniambia nenda KCMC, tayari hapo ni miaka 7 imepita. Miaka 7 nahangaika. Unajua kuna mtu yuko hapa ana tatizo linamtesa moyoni. Unajua niliteseka na ngozi. KCMC nikaenda, daktari akaniambia utakuwa una ukoma, kwa hiyo tufanye kacha. Wakakata sehemu ya mwili wangu kwenda kupima kujua kuna shida gani kwenye ngozi. Hawakuona tatizo. Nikameza dawa. Mwaka 2012 nikiwa tena hapa Dar es Salaam nimesharudi, akaja mtu nimuombee, ana tatizo kama la kwangu. Wakati anasimulia ngozi inavyomtesa kidogo, nimwambie hata huyu muombaji hata huyu unayetaka akuombee. Ila nikaminya nikasema nzie nikaafifisha imani yake. Ila ukweli Pastor Cleopa, sikuwa na ujasiri wa kumuombea. Wakati ananisimulia mimi nasema Mungu, mbona kama mimi? Mbona kama mimi? Nikamwambia tu Mungu mpendwa, mfalme, mponye huyu. Huku moyoni nasema niponye na mimi pia. Yule mtu akaondoka. Mwaka 2013 nikakutana na mtu mmoja akaniambia, Magoti, kuna dawa fulani hivi ya kununua itakusaidia. Kweli nikanunua ile dawa. Nilipokuwa nikipaka zile chunusi ambazo zilikuwa zinatoka kama majipu na ule muwasho, nikaona vinaisha. Ila nisipopaka tu hata siku moja, tatizo linarudi. Yaani ile dawa ilikuwa ni kama ganzi ya kutuliza mateso. 2015 nikahamia Mwanza. Nikahamia na familia yangu Mwanza. Sasa mke wangu mimi ni daktari wa binadamu. Siku moja akanikuta na paka hako kadawa. Akaniambia, mme wangu, hii dawa ni hatari. Hii dawa inaua ngozi. Mme wangu utapata kansa. Iache. Nikamwambia Veronica. Akaniambia kananipa matumaini tena nikaache. Akaniambia acha. Sasa sikutaka kumvuruga mke wangu. Ukweli Pastor Cleopa, nilimwambia mke wangu uongo. Nikamwambia Veronica, kweli nimeacha. Akaniambia acha, ila sikuacha. Nikanunua vitubu vitatu. Kamoja nikaficha kwenye sinki la choo. Kengine nikaficha kwenye koti ambalo huwa sivai. Kengine nikaweka kwenye gari. Ili kama Veronica yuko chumbani, naingia chooni na kapaka. Kama yuko chooni naingia kwenye gari na paka. Siku moja akanifumania. Akaniambia, mme wangu, unakapaka. Nikamwambia Veronica, jamani, ndio katumaini kangu haka. Mke wangu akanisomea hili fungu ambao nimewasomea leo. Akaniambia, we waga unahubiri sana mambo ya imani, mbona hatuoni imani? Musa alikataa, mme wangu kataa. Akanichapa injili kama dakika 5. Pale pale nikasikia moyoni mwangu, nikamwambia Veronica, kwa jina la Yesu, nimekataa mateso ya zaidi ya miaka 13. Nikasema nimekataa kuanzia leo. Nikakusanya vile vidawa vyote nikavitupa kwenye shimo. Siku iliyofuata ngozi iliumuka, ngozi ilitokeza. Nakumbuka Wakanipigia simu kanisani, Magoti, kuna wagonjwa njoo waombee. Kidogo niwaambie na mimi ni mgonjwa, ila nishaga kataa. Nikaambia siji leo, huku niko chumbani na maumivu makali, lakini moyoni nasema nimekataa, nimekataa, nimekataa. Sikia, chochote utakacho kikataa kitakukataa. Nataka unielewe. Chochote ukiamua kukataa na chenyewe kitaondoka. Unajua kwa nini wewe ni maskini? Kwa sababu umekataa utajiri. Kwa nini wewe unakaa kwenye nyumba ya kupanga? Kwa sababu umekataa kumiliki nyumba yako. Kwa nini watu wanakudharau? Kwa sababu umekataa kuheshimika. Kwa nini watu wanakusema vibaya? Kwa sababu umekataa kusemwa vizuri. Kwa nini mambo yako yanaenda yanaanguka anguka? Kwa sababu umekataa yasisimame. Leo kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Musa alikataa, na mimi nikasema kuanzia leo nimekataa. Ilikuwa ni mwaka 2015. Siku ya kwanza ngozi ikaumuka. Siku ya pili ngozi ikawa ya moto. Siku ya tatu nikaona ngozi yangu inarudi kawaida. Tokea siku hiyo mpaka leo sijawahi kuteseka tena. Sijawahi kuteseka tena. Nimewahi kuona kuna watu wana Yesu wasiyejua kumtumia. Nimewahi kuona kuna Wakristo wana Yesu wasiyejua kumtumia. Mimi natamani wewe jioni ya leo kwa imani kataa usivyovipenda. Kataa visivyokufurahisha. Kataa vinavyokuhuzunisha. Kataa. Si ukatae. Si ukatae. Mwaka mmoja nilienda Muheza Tanga kuhubiri Injili. Huu ushuhuda naupenda, msishangae na urudia rudia. Nikakutana na mama mmoja ana miaka 50. Akaniambia, Magoti, nina jambo nataka nikushirikishe. Jambo gani mama? Akaniambia, unavyoniona mimi hapa sijaolewa, sijawahi kuolewa, sina mchumba, sina mtoto na nina miaka 50. Magoti mwanangu, naomba nikuulize swali. Nikamwambia karibu. Hivi kwa umri wangu wa uzee, iko siku nitaolewa kweli? Iko siku nitaolewa kweli? Nikamwambia kwa kweli, kwa sababu wewe ni mzee unaweza usiolewe, ila ukikataa uzee utaolewa. Akaniambia, Magoti unamaanisha nini? Nikamwambia hata uzee ni mindset. Nani? Hakuna mtu anaoa mzee. Nikamwambia mama, usijiweke kizee, jiweke kama bibi harusi. Anza kuishi kama mtu ambaye anatakiwa kuolewa. Tembea kama mke wa mtu wa hivi karibuni. Ongea kama mtu anayetamani kuwa na mume. Sasa unaongea mzee, nani ataoa mzee? Kataa uzee. Akasema, Magoti unamaanisha nini? Nikamwambia badilisha kufikiri kwako. You must change your mindset. Musa aliamua kubadili kufikiri kwake. Baraka zako zinajengwa na kufikiri kwako. Kama we unafikiri mateso, my friend, utakufa unateseka.
Kama we unawaza magonjwa, utakufa na magonjwa. Kama we unawaza ushindi, utakufa na ushindi. Your life depends on your mindset. Maisha yako yanajengwa na fikra zako. Kuna vitu amua kuvikataa. Kuna vitu amua kuvikataa. Mfano mimi nimeamua kukataa kuwa mhubiri wa kawaida. I'm not a normal preacher. Si nimekataa. Wewe kwa unanionaje? When you look at me, wewe unanionaje? Wewe unaona mimi ni mhubiri wa kawaida? Mimi nimekataa. Si nimekataa? Kwani bahati nzuri ulazimishwe na wewe kukataa. Wewe amua kubaki na njaa zako. Mimi nimekataa njaa. Mimi nimekataa kuwa mhubiri maskini. Nimekataa kuwa mhubiri omba omba. Nimekataa. Si nimekataa? Jamani, unajua ukikataa, chochote unachokikataa kinakukataa. Chochote unachokikataa kinakukataa. Mimi nimekataa. Na wewe kataa. Kataa. Kila siku maombi yako hadi panya pale nyumbani wanajua unaombaga nini. Kila siku baba mgongo, baba miguu. Mwaka wa 7 unaombea miguu. Kataa. Musa alikataa. Musa alikataa. Na wewe leo kataa. Kataa matokeo mabaya ya watoto wako. Kataa. Kila siku wavulana wanakuja wanakuacha. Kataa. Mwambie Mungu yatosha. Kwa imani Musa alikataa. Kwa imani Musa alikataa. Kwa imani Musa alikataa. Kwa imani Musa alikataa. Kwa imani na wewe kataa. Imani ni kuwa na hakika na unachokitarajia. Kataa yasiyokupendeza, tafuta unaoyatarajia. Kataa. Na kwenye kambi hili jioni ya leo tunataka tumuombe Mungu yale yote ya ajabu ajabu yasiwe sehemu ya maisha yetu. Yale yote yanayotuhuzunisha yasiwe sehemu ya maisha yetu. Usiku wa leo, kama kuna kitu chochote moyoni mwako haukipendi, mwambie Mungu akiondoe ndani yako. Kama kuna kitu chochote ambacho kinakukwaza, kikatae kwa imani. Kikatae kwa imani. Kuna vitu vingine, nataka niongee sentensi ngumu kidogo. Kuna vitu vingine hautaweza kuvipata kama hujafanya maamuzi ya kuvitafuta. Kuna baraka zingine Mungu anasubiri maamuzi yako akutimizie. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Akaambia nina fimbo. Piga maji. Laiti Musa angekataa kupiga maji, wangekufa. Kazi ya Musa ilikuwa ni kutii. Kazi ya Mungu ni kutimiza.
Yeye Musa ni kupiga tu maji, Mungu kazi yake ni kufungua bahari. Kuna vitu Mungu anataka uvianzishe akutimizie. Kuna vitu Mungu anataka uanzishe, yeye aje avitimize. Cha kwanza, anataka kuona mtu anayeamua kukataa ili avitoe kwenye maisha yako. Naomba nikuulize swali. Je, miongoni mwetu hapa kuna mtu yeyote mwenye mambo asiyoyataka na anataka hayo mambo yasimtake? Kama uko hapa simama. Una mambo huyataki na unataka yasikutake. Nataka niwaite hapa mbele na nitamuomba mchungaji ashike boksi la maombi. Sogea hapa mbele. Sogea tu hapa mbele nikuone hata uso wako. Tunataka tufanye maombi hapa ya kukataa. Kidogo usiku tutakuwa tunafanya vitu vya tofauti. Tutakuwa tunafanya vitu vya tofauti kidogo usiku. Tunataka tumuone Mungu katika namna ya tofauti. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Kuna vitu lazima uvikatae kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uvikatae kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uvikatae. Mimi kuna vitu nimeamua kuvikataa. Na toka nilivyovikataa na vyenyewe vikanikataa. Nilikataa. Na toka nilipovikataa na vyenyewe vikasepa. Moja hapo ni magonjwa. Mimi huwa siugui. Watoto wangu toka wamezaliwa mpaka leo hawajawahi kuugua. Nilikataa. Mimi mwenyewe siugui. Huwa siumwi eti. Kuanzia Januari mpaka Disemba. Si nilikataa. Nikakataa kwa watoto wangu, nikasema Mungu hapana, sitaki. Huwa viugui. Si tuna bima ya afya. Mpaka juzi mke wangu ananiambia, hii bima nayo inanipa hasara tu. Watu wenyewe hata hamuugui. Watu wenyewe hata hamuugui. Kataa. Kuna vitu lazima uvikatae kwa jina la Yesu. Na ujenge imani kubwa kwa Mungu. Amini ya kwamba Mungu wako anaweza. Amini ya kwamba Mungu wako ni mtetezi wako. Amini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unajua lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Hivi unajua wewe ni mtoto wa Mungu? Mungu anaga wajukuu. Wote ni watoto. Wote ni watoto. Na Biblia inatuambiaje? Kama sisi wa dhambi na dhambi zetu tulizonazo tunajua kuwapa vitu vizuri watoto wetu. Wakituomba samaki hatuwezi kuwapa nyoka. Wakituomba mikate hatuwezi kuwapa mawe. Je, si zaidi kwa Mungu wetu? Tatizo lingine tulilonalo wa Kristo, hatujajua position yetu mbele za Mungu. Lazima tujue nafasi zetu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Nategemea ukiondoka kwenye makambi haya jioni ya leo, tembea kama mtoto wa Mungu. Tembea kama mtoto wa Mungu. Hivi mnaelewa naongea kitu gani? Nataka tuishi kama watoto wa Mungu. Tutembee tukijua ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni anatujali, anatupenda, anatuheshimu.
Mwahi kuona kuna baadhi ya washiriki na Wakristo kaambia Magoti, shida za dunia zinanitesa. Ala, unajua maana ya msalaba? Unajua maana ya Yesu kufa pale msalabani? Yesu alipokufa pale msalabani alisema imekwisha, kila kitu kimekwisha. Muamini Yesu, muamini tu, waza baraka zake, usiwaze shida, usiwaze laana, usiwaze mambo mengine, muwaze yeye. Mahali fulani anasema fikirieni yaliyo juu. Anaweza. Hata jioni ya leo anaenda kutuwezesha. Hata jioni ya leo anaenda kufanya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe unaweza, wewe unatenda, wewe unabariki, wewe unasamehe. Wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi. Wewe ni Mungu uliyejaa neema tele. Sisi ni watoto wako, uliotufinyanga, uliyetutengeneza kwa mfano na kwa sura yako, ukatuita tulipokuwa, ukatuingiza ndani ya kanisa lako. Na jioni ya leo tumesikia wito, tumekuja kwako. Tumekuja kama jinsi tulivyo, tumekuja kama tulivyo. Tunakuhitaji wewe, na hakika unapatikana. Umenielekeza kuhubiri somo la kukataa. Kuna watu wamesimama hapa Mungu, hata nilivyotoa ushuhuda wangu wa ngozi, kuna mtu mmoja yuko hapa Mungu anasema mbona hata yeye ana tatizo fulani limekaa kwake kwa muda mrefu, analikataa moyoni mwake, na kwa sababu anakataa, Yesu mtendee jambo jipya. Yesu tenda jambo jipya. Baba tenda jambo jipya. Mungu tenda kitu kipya. Baba tenda usiku wa leo. Tenda kwa huyu mfanyabiashara, tenda kwa huyu mfanyakazi, tenda kwa huyu mkulima, tenda kwa huyu mjasiriamali, tenda kwa huyu ambaye hana kazi, tenda kwa wanafunzi, tenda kwa wanavyuo walioko hapa. Baba, watendee mambo mapya watoto wako, wakayaone mambo mapya usiku wa leo, wakaone sura mpya maishani mwao, wakaone amani mpya kwenye mioyo yao, ukawape vicheko vipya kwenye nyuso zao. Tenda mambo mapya kwa ajili ya watoto wako. Kama kuna mtu ni mgonjwa, kama kuna mtu baba anateseka na ugonjwa wa aina yoyote, hata yale magonjwa yasiyokuwa na dawa, hata yale magonjwa yasiyotibika, hata yale magonjwa yanayowatesa watu, na amesimama hapa na hayo magonjwa, kwa sababu hapa ni mahali patakatifu na Mungu umepachagua kukutana na watu wako, ninakuomba kupitia kwa jina la Yesu, nguvu zako za uponyaji, nguvu zako za uponyaji zishuke kwa watoto wako, na kila aliye mgonjwa Sikia kupona sasa. Magonjwa ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili huo. Haya magonjwa ama, magonjwa ama, magonjwa toweka, magonjwa toweka, magonjwa yote toweka, magonjwa yote toweka, magonjwa yote toweka kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Kama kuna mtu kati yetu hapa amefungwa na nguvu za giza, mapepo, majini au nguvu yoyote ya giza, tunaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo na majini, beba vilivyo vya kwako, toka kwenye mwili huo, toka kwenye mwili huo, toka kwenye mwili huo, toka, toka kwa moto, toka kwa moto, na usirudi tena. Asante Yesu. Boksi hili la maombi limeshikwa na mtumishi wako. Ninachoamini ni hiki: hii si mikono ya mchungaji iliyoshika, bali ni mikono yako Yesu iliyoshika boksi hili. Na yote yaliyoandikwa humu, mchungaji Gimola hayajui, mimi siyajui, wazee wa kanisa hawayajui, ila Yesu usomaye mpaka sirini unajua kilichoandikwa. Baba, timiza, fanya sawa sawa na mapenzi yako. Tunatamani kwenye kambi hili tusikie shuhuda, tusikie matendo yako makuu, tusikie watu wakikutangaza ya kwamba umefanya. Mungu wetu, tupe usiku mzuri, tupe ndoto nzuri. Kesho tena asubuhi saa 1:45 tuanze vipindi hapa kwa utukufu wa jina lako. Bariki watu wote na wanenaji wetu ukawabariki, na mchungaji wetu ukambariki, na wageni ukawabariki. Kuna wengine wanaenda mbali, wasaidie wafike salama. Kuna wengine watatembea kwa miguu, wasaidie wafike salama. Kuna wengine watatumia vyombo mbalimbali vya moto, wasaidie wafike salama. Asante kwa sababu umesikia. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Imekuwa.
Endeni kwa amani. Bwana awabariki sana.